Vipi? Leo tutaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza website ama application kwa kutumia AI kwa urahisi kabisa. So niko na ChatGPT na utaingia kwenye website pia ambayo inaitwa Lovable.dev. Hivi utaingia, utaandika lovable.dev, itafunguka kama hivi. So utarudi kwenye GPT, tutaenda kuandika prompt yetu. So mfano nataka kutengeneza application ya simple tu, unaweza kutengeneza application yote, ila mimi nitaenda ku design simple. Nitaandika to do app MVP prompt, unaona, au tunaweza tukachagua project ipi, tukaandika tu hata project ya expense tracker, application ya kutrack manunuzi, then itabonya send, then atakupa prompt nzima. So tutasubiri mpaka amalize, then imeishia mpaka hapo. Utacopy description, then utakuja kwenye Lovable AI na utaipaste hapa. Before uja paste, unaweza ukaja uka login pia. Uta login then ndio uje upaste hizo code zako. Kwa hiyo mimi nita login kwanza, then nitakuja kupaste hizo code. So hapa nime login kwenye account yangu na unapata free credit kwa ajili ya kutengeneza website yako. Kwenye database watakupa Supabase, ila unaweza ukachagua kama kuna kitu kingine hivyo. So nitaenda ku chini huku utakutana na template ambazo zipo. Kuna watu wametengeneza project kwa kutumia hii Lovable. So utaona project ziko hapa. Hizi mbili ni project ambazo nilijaribu kuzitengeneza kwenye project zilizopita kwa kutumia Lovable AI. So nitakuja project ya mwisho nilitengeneza siku 22 zilizopita, siku 30 zilizopita, ni kama mwezi. So nitakuja hapa kwenye code, then nitapaste ile prompt yangu, then nitabonya send. Ukibonya send itaanza kusoma description yako yote ambayo umeiandika na kuanza kutengeneza project yako. Kwa hiyo tutasubiri tuone kitu gani kitaenda kutokea. So watai deploy pia kwenye GitHub. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwa clone kule kwenye GitHub then ukaitumia kwenye project yako. So tutasubiri hapa tuone nini kitafuata. So tunaona huku chini anatengeneza page zinaitwa transaction form, page kama hizo. Kwa hiyo tutasubiri tu, tutasubiri tuone nini kitatokea. So nitajaribu kuipause video mpaka pale itakapomaliza, ili mradi tu tupunguze time hata tumalize ndani ya dakika 5. So imeshamaliza kucode, then itanipa maelezo, then muda mfupi ujao tutaona project yetu inafananaje. So mpaka hapo imesha load, kwa hiyo inaenda kutufungulia project yetu tuone inafananaje. So kuna project pia tulishatengeneza kwa kutumia Firebase. Sasa hii tumetumia Lovable AI. So project yetu iko kama hivi. Hapa ni sehemu ya kuadd amount. Hapa unachagua ni income ama ni expense, ni mapato ama ni matumizi. Utachagua category, utachagua ni lini na utaandika notes. Chini yake kuna data sasa hizi ambazo tutaona tumetumia income $3,000, Expense ni dola 1,000, dola 170, na balance tuliobaki nayo ni dola 2,830. Grafu yetu ni kama hivi inaonekana. Hii ni pie chart, hii ni bar chart kama sikosei. Yes, na hizi chini ni transaction ambazo tumezifanya. So tulilipwa dola 3,000, tukatumia dola 50 kwenye chakula na tukatumia dola 120 kwenye transportation. Kwa hiyo hii ni simple expense tracker application. So tutajaribu kufuta hii sehemu ya kuedit, tunaweza tukaedit, tutafuta ili application yetu iwe mpya kabisa. Then tutaenda ku add income. Income yetu tutasema tumepata tu 250,000, dola 50 tumepata kwenye salary. Yes, tarehe ile ya leo. Notes bla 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 bla. Tutaadd hiyo income, tutaona imekuja chini. Okay, tutaweza kuedit, ndio tuclick tuseme ni dola 101, tuta save, tutaona income yetu ni dola 101. Then tutakuja tuta add expenses, tuseme tumetumia dola 30. Hii ni expense na tumetumia kwenye nini? Tumetumia kwenye entertainment au kwenye food. Tumetumia tarehe ya leo, notes siandiki chochote, so nitakuja kuclick add expense, then utakuja kuona hapa kwamba kwenye salary tulipata dola 101, ila kwenye food tulitumia dola 30. So current balance iliyobakia ni dola 71. Kwa ni simple. Kwa unaweza kutengeneza application yoyote ambayo unahitaji, aidha ni kubwa ndogo, kwa kutumia Lovable AI. So ukihitaji pia kutengeneza application kubwa sana kutakuwa kuna plan zao ambazo utakuwa unalipia ili kupata token ambazo zitakuruhusu kutengeneza heavy application. So hivyo yani, tukutane kwenye kipindi kijacho ambapo tutajifunza technology zingine ambazo zinahusiana na masuala ya AI.